Wanaopendwa na Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi nakaa na Wasamia huko, huwa tunasalamiananga, wanasema mutie ama wanasema kama ni asubuhi busiere. So nimekuwa na Wasamia kwa muda, hata kama unapoangalia matamshi yangu sawa sawa, Kisamia na Kibukusu kidogo. Nashukuru sana katika siku ya leo Mungu kuweza kutupa nafasi ya kuweza kushiriki katika Sabato hii. Nafikiri kwa wale ambao hawajanijua, naitwa mtumishi wa Mungu ni Pst Brian Wanjala, na hudumu na district ya Funyula chini ya mchungaji anaitwa Anthony Gachuhi. Kwa hivyo ni muda wa majuma matatu sijaweza kuwa pamoja, nafikiri miezi mitatu, samahani, kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9 na huu ni wa 10 haujakamilika, lakini sasa inaelekea miezi 4 kabla tuweze kuwa pamoja. Na kwa hivyo nataka kushukuru Mungu kwa sababu tangu tuweze kuachana nimekuwa na afya nzuri sana. Sijaweza kugonjeka, nimekuwa na afya. Na mnaponiangalia kuna wale ambao wamesema nimekonda, sijui kwa nini, lakini naamini ya kwamba mimi niko na afya kabisa na nashukuru Mungu. Kwa hivyo Mungu amependa siku ya leo tuweze kuhudumu pamoja katika Sabato hii, na kuna salamu ambazo niliweza kutembea nazo siku ya jana. Nilisafiri saa 6, tuliwasiliana na Madam Agnes na Elda Imo Papa, nikawaeleza ya kwamba nasafiri kuja nyumbani na siku ya Sabato ya kesho tutaweza kuwa pamoja. Nafikiri waliniombea, nilifika salama, tukakutana nao jioni. Madam Agnes tulikutana pale kwa duka, nikamsalimu kisha nikaenda nyumbani, na vivyo hivyo leo tuko pamoja. Kwa hivyo wangapi wamepokea salamu za Funyula? Mmezipokea? Asante sana, Mungu aweze kuwabariki. Najua ya kwamba neema ya Mungu inaendelea kuwa pamoja nasi tunapoishi katika dunia hii, kwa sababu ametupa afya, na tunapoendelea kuishi mambo kadha wa kadha yanaendelea kufanyika katika ulimwengu huu. Kwa hivyo tuweze kuishi katika maombi. Kabla niweze kuanza mahubiri yangu ya siku ya leo, walipokuwa wanakaribisha wale ambao ni wageni, kuna baadhi ya wengine ambao walisimama, kuna wale ambao hawakusimama. So sijui kama kuna mgeni ambaye niliona ameshiriki pamoja nasi siku ya leo, sijui kama yuko hapa. Nipenda tu aweze kusimama na apewe kipaza sauti kisha aweze kuwasalimu wana wa Mungu, kwa sababu kwa imani ya Yesu Kristo, najua Waebrania 10:37 inasema tunaenda kwa imani na sio kwa kuona. So kwa imani jua ya kwamba wakati utafika kanisa hili litakuwa lake ambalo atakuwa anashiriki hapa kila wakati. Ningependa tu kwa sasa mtumishi wa Mungu, sijui kama yuko pale namuona, atabidi azoee tu mambo kama haya, kwa sababu hivyo ndivyo itakuanga. Azoee kusalimia watu na kuzungumza mbele ya watu ili kwamba wafanye nini? Waweze kuona yeye kama mambo iko sawa sawa ama hajakuwa tayari kabisa katika maneno haya. Ningependa uweze kumupa kipaza sauti aweze kuwasalimu watoto wa Mungu. Atasema tu majina kiufupi, aweze kuendelea.
Wana na binti za mfalme, hamjambo. Naitwa Pasila Taboy, nimefurahi kuwa pamoja nanyi.
Asante, mmemkaribisha. Najua ya kwamba kwa uwezo wa Mungu ili kanisa litakuwa lake. Najua wakati ninaitwa ushirika wa kanisa unapoongezeka, si wana wa Mungu tunafurahi. Basi kwa uwezo wa Mungu najua mwaka huu tutavuka mwaka ikiwa ushirika wa kanisa la Kimilili Central umefanya nini? Umeongezeka. Tuendelee kutuombea zaidi katika safari hiyo. Wacha tuweze kuomba. Baba wetu mtakatifu unayeishi katika ufalme wako wa milele, tunakuja mbele zako mchana huu. Tunakushukuru kwa sababu umetupa uzima Na ukatuwezesha tuweze kuhusika katika ibada hii, ibada takatifu uliyoikusudia tangu kuwekwa misingi ya dunia, ya kwamba wana wako wakusanyike mbele zako wakikuabudu katika roho na kweli, na ibada hiyo inastahili kuendelea milele na milele hata utakaporudi mara ya pili. Nimesimama mbele za wana wako, Mfalme wa amani. Wameketi si kwamba wanataka kuburudishwa, wala sijasimama kuwaburudisha, bali wako tayari kusikia neno kutoka kwako. Wape mioyo ya kunyenyekea mbele zako, wapate neno hili liwainue, liwasimamishe katika misingi ya kweli ya maandiko hata utakaporudi mara ya pili. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatendeke, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba kwa imani.
Amen.
Kitabu cha nabii Yeremia 8 mstari wa 7. Ningependa tuweze kuenda pale tuweze kuona jinsi ambavyo maandiko matakatifu yanasema katika kinywa cha nabii.
Andiko linasema,
Na kabla mtumishi wa Mungu aweze kuanza kusoma kifungu hicho, unapoangalia kitabu cha unabii cha nabii Yeremia, Yeremia anaitwa mmoja wa wale manabii wanaoomboleza. Waingereza wanamuita the weeping prophet. Unajua maana ya the weeping prophet? Ni nabii ambaye anapokuja na kuanza kuzungumza nawe, yawezekana anaweza kuzungumza na machozi yakaanza kumdondoka. Kwa sababu gani? Amejaliwa neema ya kuweza kuona hatari ambayo inakuja hapo mbele, na Mungu akamupa roho ya kuweza kuwaonya watu ya kwamba waweze kuangalia hatari ambayo inakuja pale mbele. Ndiposa nabii Yeremia anaitwa nabii aombolezaye. Katika Yeremia hiyo sura ya 8 mstari wake wa 7, mtumishi
andiko linasema, naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa, na huwa na mbayumbayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao.
anasemaje? Ehe. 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 Aha.
Bali watu wangu, bali watu wangu hawazijui amri za Bwana.
Bali nani wamefanyaje? Ehe.
Ndiyo.
Asante sana. Andiko linaanza na kusema ya kwamba naam, na koikoi angani. Unajua koikoi ni aina ya ndege ambayo huwa wanatembea kule juu, na mara nyingi unafika wakati ambao wanatembea wakiwa kikundi kimoja, na unapowachunguza, unapoangalia jinsi ambavyo wanatembea, utakuta ya kwamba kuna kale kamoja kametangulia mbele kanaenda, alafu hao wengine wote wamefuata. Sasa yawezekana ya kwamba siwezi kujua ukitaka kuua mmoja utaua namna gani, itabidi urushe jiwe sifuabakani. Wabukusu wanasema sifuabakani, kwa sababu hauta target mmoja na hautaelewa unataka kupiga ndege wa aina gani. Kwa hivyo ukitaka kuua mmoja hapo, itabidi tu sasa urushe jiwe katika kikundi hicho cha ndege hao, na yawezekana ya kwamba yule ambaye bahati mbaya ataangukia jiwe hilo aweze kuangamia. Lakini Biblia inasema ya kwamba koikoi angani na hua na ndege ambao wanatajwa pale, Biblia inasema ya kwamba wanajua nyakati zao. Mada ya siku ya leo inasema ya kwamba kujua nyakati. Waingereza wanasema knowing the right time, kujua nyakati. Na ndiposa Biblia, Nabii Yeremia anaomboleza katika fungu la 7, anasema ya kwamba koikoi angani wanajua wakati wa kuja kwao, na mbayuwayu wanajua wakati wa kuja kwao. Anataja ndege aina fulani fulani pale, lakini anasema watu wangu hawajui amri zangu. Unajua Mungu alipoumba Adamu akamweka katika bustani ya Edeni, alimupa mamlaka ya kuweza kuwapa wanyama majina. Kwa hivyo jina koikoi lilitoka katika kinywa cha Adamu, jina hua likatoka katika kinywa cha Adamu. Kwa hivyo kwa imani yangu najua ya kwamba kumbe wanyama wanastahili kujifundisha kwa mwanadamu. Lakini kulingana na fungu hilo, wana wa Mungu, Biblia inasema wanyama, ndege hao wanajua wakati wa kuja kwao, Lakini wanadamu hawajui nyakati. Mtumishi wa Mungu, ningependa saidie kitabu cha Kutoka 19 mstari wake wa 5.
19 mstari ni wa 5.
Kitabu cha Kutoka 19:5.
Anasema, sasa basi ikawa mtaitii sauti yangu kweli kweli.
Soma msomaji. Rejelea andiko mtumishi.
Inasema kitabu cha Kutoka 19:5.
Ehe.
Sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli
Sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli
na kulishika agano langu, kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu
na kufanya nini? Ehe. Hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu
kuliko makabila yote ya watu,
kuliko makabila yote ya watu.
maana dunia yote pia ni mali yangu.
Ehe. Dunia yote ni mali yangu. Mungu alipokuwa anatoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, ajua ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wameshikwa mateka katika nchi ya Misri, na kushikwa mateka huko ilikuwa inahusu mambo ya ibada. Kwa sababu gani? Mungu alipokuwa anaangalia wana wa Israeli katika nchi ya Misri wameshikwa mateka pale, na anaangalia ibada yake haienendi sawa sawa jinsi ambavyo Mungu aliitaka iweze kuwa katika maandiko matakatifu. Na ndiposa Mungu akawa na mpango wa kuweza kumwokoa mwanadamu huyu kutoka katika mitego na katika utumwa wa ibada, kwa sababu katika nchi ya Misri walikuwa wanafanya ibada ya miungu, ibada zao hazikuwa ibada za kweli. Na ndiposa Mungu alipokuwa anaangalia wana wa Israeli akasema, hao wana wangu wanastahili kuondoka waende katika jangwa. Watakapoondoka katika jangwa wafanye kambi kule, kisha ibada yangu ya kweli itaweza kuendelea. Na Mungu anazungumza katika Kutoka hiyo sasa 19 mstari wa 5 ambayo tumeisoma. Akasema ya kwamba watu ambao watashika sheria zangu na amri zangu watakuwa tunu kwangu kuliko mataifa yote ya Israeli. Mungu alipokuwa anaangalia taifa la Israeli akaamua kuwaita na kuwatuma katika jangwa, ibada yake ya kweli iweze kuendelea. Inasemaje mwalimu katika Kutoka hiyo 3 mstari wake wa 18?
3 mstari wa 18 anasema hivi, anasema ya kwamba nao watakusikia sauti yako,
Anasema, soma mtumishi. Ehe. Watakusikia sauti yako
nawe utakwenda,
nawe utafanyaje?
utakwenda wewe na wazee wa Israeli
Ehe. Musa ataenda na wazee wa Israeli jangwani kuanzisha ibada ya kweli. Twende msomaji.
kwa mfalme wa Misri na kumwambia,
Ehe. Utaenda umwambie mfalme wa Misri,
Bwana Mungu wa Waebrania
Bwana Mungu si wa Misri lakini ni wa nani? Anasemaje?
amekutana nasi.
Amekutana nasi.
Basi sasa
Anasemaje?
twakuomba tupe ruhusa mwendo wa siku 3 jangwani,
Tupe ruhusa twende siku 3 jangwani
ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu.
tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, kwa sababu walijua ya kwamba katika nchi ya Misri hawangeweza kutoa dhabihu pale, kwa sababu ilikuwa ni ibada ya miungu, na ibada ya miungu ilikuwa imekita mizizi katika nchi ya Misri, na ndiposa hata mafarao walipokuwa wanakufa katika nchi ya Misri, wale ambao walikuwa ni wasaidizi wake, maaskari, walikuwa pia wanazikwa wakiwa hai pamoja na mafarao, kwa sababu walikuwa wanaamini ya kwamba farao anapokufa hajakufa, lakini ameenda kusimamisha ufalme mwingine mahali kwingine. Sasa wanazikwa wakiwa hai, wakiamini ya kwamba wanaenda katika sehemu nyingine ya ibada. Hiyo ikawachanganya wana wa Israeli, na kwa sababu vita havikuwa vya wana wa Israeli, Mungu alipokuwa anaangalia yeye mwenye vita akasema, hapana, lazima niweze kutuma manabii, lazima niweze kumtuma Musa na niweze kutuma watu wengine waweze kuwaambia wana wa Israeli, kwanza waende kwa Farao wamwambie ya kwamba watu wangu Wanastahili kwenda jangwani kufanya ibada kule na kutoa dhabihu. Mambo hayo yakafanyika na yakafanikiwa. Ndiposa baada ya wao kuondoka, sasa Mungu anawaambia, kwa sababu mmeondoka katika nchi ya Misri na nimewapeleka jangwani kufanya ibada ya kweli. Katika ibada hii ya kweli mutakapofuata na kushika sheria zangu na kufuata maagizo yangu, mutakuwa tunu kwangu kuliko mataifa yote ya dunia. Kwa hivyo ninapoangalia maandiko matakatifu, ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na watatu unaendelea katika dunia hii. Na ndiposa msomaji, Mika 6 mstari wa 4, Mungu alipotoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri alitanguliza wajumbe watatu. Kawatanguliza wajumbe watatu waweze kwenda mbele kuwaelekeza wana wa Israeli katika ibada hiyo hiyo ya kweli ambayo Mungu aliikusudia tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Andiko lasema, Mika asema, kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri.
Nabii anasemaje? Anza andiko msomaji, kitabu ni kipi?
Mika 6 mstari wa 4 anasema, kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri
Ehe, twende. Nalikupandisha kutoka nchi ya Misri
na kukukomboa utoke katika nyumba ya utumwa.
na nikakukomboa uweze kutoka katika nchi ya utumwa.
Nami naliwapeleka
Naliwapeleka nani?
Musa na Haruni na Miriamu watangulie mbele yako.
Na ehe, wafanye nini? Watangulie mbele zako, enyi watu wangu.
Enyi watu wangu, kumbukeni sasa alivyouliza Balaki.
Asante, achia hapo msomaji.
Asante.
Nimetaka kupata pale jambo ambalo linaitwa ujumbe wa milele wa Ufunuo 14:6 mpaka 12. Ni ujumbe ambao Mungu alipokuwa anatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, akawatanguliza wajumbe watatu. Mjumbe wa kwanza akamtanguliza Musa, mjumbe wa pili akamtanguliza Haruni, na watatu akatanguliza Miriam. Wajumbe watatu wakaongoza kundi la Israeli katika nchi ya Misri. Lakini Musa alikuwa na ujumbe wa kwanza ambao unapatikana katika Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Alikuwa anakumbusha watu Mungu wa kweli ni nani, kwa sababu miungu ya Wamisri ilikuwa sio miungu ambayo inastahili kuabudiwa na wanadamu. Mjumbe wa kwanza Musa akaanza kwa kusema hivi katika 6:4 kitabu cha Kumbukumbu la Torati, msomaji.
Anasema, sikiza e Israeli,
Ehe. Musa wa kwanza, mjumbe huyu anaanza kuwaambia wana wa Israeli, sikiza Israeli,
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, ni mmoja, mmoja.
Bwana Mungu wetu ni wangapi? Ni wangapi msomaji? Ehe.
Yes.
Asante sana. Kwa hivyo, kwa sababu Mungu ni mmoja na Waisraeli walitambua hilo, lakini kwa sababu ni wanadamu walistahili kukumbushwa kila wakati waweze kujua ya kwamba Mungu anayestahili kuabudiwa ni Mungu mmoja. Sasa ikawa ya kwamba wanadamu ni watu wa kusahau, na kwa sababu ni wanadamu ni watu wa kusahau, walipofika katika mlima Sinai, Haruni akiwa mjumbe wa pili akasahau, wakaweza kuanza ibada ya miungu. Lakini tambua ya kwamba ujumbe wa milele unaendelea mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Anawaita watu waweze kurejea katika ibada ya kweli. Kwa nini ujumbe huu? Yohana anaambiwa ya kwamba watu waweze kuabudu Mungu wa kweli. Yawezekana ya kwamba wanadamu wanaendelea kusahau, hata licha ya kwamba Waisraeli taifa walipoondoka wakasahau. Leo sisi ambao tunaitwa Israeli katika kiroho, yawezekana pia tumeanza kusahau ibada ya Mungu wa kweli iliyoanzishwa katika bustani ya Edeni tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ndiposa Mungu anatembea katika dunia kwa Roho wake Mtakatifu na anatuma malaika zake waweze kupeana ujumbe huu, watu wote waweze kujua ya kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli. Najua ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa la kweli kabisa katika dunia hii.
Amen.
Hiyo ni uhakika. Uende wapi, Uende kuzimu, upande juu mbinguni. Kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa kweli la pekee la Mungu kwa mujibu wa Ufunuo 12 unaposoma kuanzia mstari wa kwanza. Lakini kwa sababu kuna kanisa ambalo si la kweli katika Ufunuo 17 na kuna vita ambavyo vinaendelea, Mungu anaonya wana wa Israeli kwa sababu aliwatoa katika ibada ya miungu, hataki waweze kurudi huko. Lakini nyakati za Yesu alipokuja, akakuta tena Wayahudi wameanza kuchanganyikiwa katika ibada. Wameweka misingi ambayo sio misingi. Wameanza kuchanganyikiwa katika ibada na walikuwa wanajitetea ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kwa nini wewe unasema ya kwamba sisi hatujaenda sawasawa na sheria za Ibrahimu, sheria za Musa? Lakini Yesu aliona kitu ndani yao, alijua ya kwamba watu hawa hawajakuwa tayari kabisa katika ibada ya kweli. Ndiposa Yesu Kristo akaanza kuzungumza nao katika kitabu cha Mathayo, mtumishi. Yesu akaanza kuzungumza na Israeli ambao walikuwa nyakati za Yesu Kristo. Aha, samahani, hiyo ni Yohana 8:39, rekebisha pale.
Yohana
Yohana 8:39, rekebisha pale kisha tuweze kuendelea.
8:39, andiko lasema, wakajibu wakamwambia,
Inasema, wakajibu akasemaje?
Baba yetu ndiye Ibrahimu.
Baba yetu ndiye nani?
Ndiye Ibrahimu.
Ehe.
Yesu akawaambia,
Yesu akasemaje?
kama mungekuwa watoto wa Ibrahimu.
Sasa sikiliza point hii. Unajua Yesu alikuwa anazungumza na wana wa Israeli ambao walikuwa ni Wayahudi nyakati zile. Unajua wana wa Israeli Wayahudi walikuwa wanasema hekalu ni letu, basi hakuna kitu chochote ambacho huyu mwana wa seremala ataweza kutuambia. Wakaanza kujisifu ya kwamba baba yetu ni Ibrahimu, Musa ni baba yetu. Lakini walisahau kitu ambacho walistahili kufanya. Msomaji, fululiza andiko.
Naam. Anasema, Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia,
kama mungekuwa watoto wa Ibrahimu,
sasa nyinyi mnasema ni watoto wa Ibrahimu. Kama mungekuwa watoto wa Ibrahimu,
mungezitenda kazi zake Ibrahimu.
mungetenda kazi zake Ibrahimu. Asante sana. Unaposoma historia ya Ibrahimu, Ibrahimu alikaribisha kwake malaika watatu. Alikuwa mzee wa imani na baadhi ya mambo mengi aliyoyafanya katika nyakati zile. Kwa hivyo alifuata ibada ya kweli. Yeye baada ya kuitwa tu kutoka katika ibada ya miungu ya mwezi, kwa sababu walikuwa wanaabudu mwezi, moon worshiper. Ibrahimu alikuwa mtu wa ibada ya miungu, lakini alipoitwa hakuangalia nyuma. Ibrahimu alifuata Mungu wa kweli, hata kwa imani bila kuona, alidhihirisha imani yake kwa mambo mengi sana. Na ndiposa Biblia Yesu anawaambia Wayahudi ya kwamba mungekuwa wana wa Ibrahimu mungetenda mambo ya Ibrahimu. Yawezekana sasa wao Yesu alipokuwa anawaangalia walikuwa wanajiita ni wana wa Mungu, lakini tabia zao Asante msomaji.
Naam.
39 hiyo mahali umefika, twende mbele.
40 anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi,
Anasema Yesu anawaambia nyinyi mnatafuta kuniua mimi.
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Sasa wale ambao walikuwa ni Wayahudi, kwa sababu Yesu anawaambia yaliyo kweli, wakataka kumwangamiza. Wakataka kuangamiza Yesu. Na kwa taarifa yako, Yesu aliweza kuangamizwa baadaye. Hawa watu yawezekana ya kwamba walidhani wana Mungu, lakini ndani yao ibada ya kweli haikuwa katika mioyo yao. Kwa nini ibada ya kweli haikuwa katika mioyo yao? Hawakukuwa wanafuata maagizo ya Mungu jinsi ambavyo yalikuwa yamewekwa katika Biblia na kuifuata kwa maombi jinsi ambavyo Musa alikuwa anawakumbusha. Yawezekana ya kwamba walikuwa wamesahau. Na unaposahau sheria za baba yako na maagizo ya baba yako, hauwezi kuitwa tena kwa jina la baba huyo. Hata unaweza kuwa yatima, licha ya kwamba baba yako hai, unaweza kuwa yatima. Najua Mungu aliweka misingi wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri wakienda Kanani, akawapa ibada ya kweli, na la kushangaza Akawapa sheria. Unajua walikuwa wanajenga mipaka, wanaweka mipaka wasikutane na wana ambao ni wa mataifa, wanaweka mipaka. Na kwa sababu walistahili kuweka mipaka, Mungu akaongeza maagizo. Mithali mwalimu 23 mstari wake wa 10. Kawapa maagizo. Kawapa maagizo, ndio.
Kitabu ni cha mtumishi wa Mungu Solomoni,
Mungu akawapa maagizo
Mithali 3:24,
23:10.
23 mstari wa 10, kitabu cha Mithali inasema hivi, anasema ya kwamba usiondoe alama ya mpaka wa zamani,
Mungu akawapa maagizo Akasema usiondoe alama ya nini?
ya mpaka wa zamani, wala usiingie katika mashamba ya yatima.
Asante sana. Usiondoe alama ya mipaka ya zamani, wala usiingie katika shamba la yatima. Wakati Millerite Movement ilianza miaka 1800 pale, walikuwa wanaangalia nyakati za kuja kwa Yesu mara ya pili. Na walipokuwa wanaangalia nyakati za kuja kwa Yesu mara ya pili, William Miller akiwa pamoja na wajumbe wengine ambao walikuwa wanatembea, kwa sababu kanisa la Mungu limetembea katika vizazi tofauti na tofauti. Lakini nyakati za Millerite Movement walipokuwa wanatembea, wana wa Mungu walikuwa wanaangalia nyakati. Walikuwa ni watu wanaangalia nyakati, licha ya kwamba hawakupewa uwezo wa kujua wakati wenyewe wa kuja kwa Yesu, lakini walikuwa ni watu ambao wangependa kila wakati kuweza kujua Yesu huyu ataweza kuja wakati gani. Walikuwa ni watu wa kusoma maandiko na kuchunguza maandiko na kuomba ya kwamba Roho Mtakatifu aweze kuwaongoza. Na sisi Mithali anasema mipaka ambayo waliweka, unajua walianza na hiyo, walikuwa wanatembea hivyo hivyo, walikuwa wanafanya hivyo. Hata Yesu alipokuja akaweka misingi mingine akaisimamisha. Baada ya kuisimamisha akawachagua 12 wanafunzi wakaweka misingi, ndiposa wanafunzi 12 pia wakaendeleza ibada hiyo ya kweli. Na walipokuwa wanaendeleza ibada hiyo, walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli. Walipokuwa wanamwabudu Mungu wa kweli, hata walipokuwa wanaenda kuhubiri pale nje, walipokuwa wanaenda kuzungumza na watu katika mataifa, Roho wa Mungu alikuwa anawaongoza. Na kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa anawaongoza, watu wenyewe walikuwa wanauliza ya kwamba tufanye nini tupate kuokoka. Kwa hivyo tunaishi nyakati za mwisho katika vizazi na vizazi ambavyo vimepita, tunaishi nyakati za mwisho. Alama ya mipaka ambayo iliwekwa na wazee wetu wa imani wa kale, yawezekana ya kwamba imeanza kuondoka, licha ya kwamba vitabu vya roho ya unabii vinasema ya kwamba kanisa la Mungu nyakati za mwisho litakuwa katika hali husika na husika. Lakini je, unabii unatimika kwako binafsi? Jiulize swali. Wewe binafsi ndiye ambaye unatimiza unabii ama unabii unatimiza kwa kanisa? Hiyo ni mambo mawili tofauti. Yawezekana wewe unatimiza unabii kivipi? Umesahau ibada ya Mungu wa kweli. Umesahau ibada ya Mungu wa kweli. Wewe binafsi, je, unaangalia nyakati za kuja kwa Yesu mara ya pili? Umejiuliza ya kwamba Yesu karibu anakuja? Unajua hata Yesu Mungu baada ya kutoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, kuna kabila ambalo lilikuwa mbele kuangalia nyakati, walikuwa na hekima, walipewa hekima. Lakini hata katika kanisa la Mungu pia wana wa Mungu lazima tuweze kuwa na hekima ya kuangalia nyakati. Kwa sababu gani? Nyakati wa kwanza mwalimu 12:32. Kuna kabila ambalo lilikuwa linaitwa kabila la Isakari, walikuwa wanaangalia nyakati, alafu wanakuja wanaambia wana wa Israeli yale ambayo yanawapasa kuyatenda wasije wakaangamia.
Nyakati. Anasema hivi, na wana wa Isakari, na wa wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati,
12:32. Msomaji nasemaje? Wana wa nani? Ehe. Walikuwa wajinga.
wenye akili kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende.
Ehe. Twende msomaji. Watu wa kabila la Isakari walikuwa ni watu ambao wanajua nyakati. Alafu wanakuja wanaambia Israeli ya kwamba Israeli, unajua mambo yamefika hapa, na kwa sababu mambo yamefika hapa, Mnastahili kutenda hivi. Unajua kabila la Isakari walipokuwa wanakuja wanaambia wana wa Israeli, kuna baadhi ya wana wa Israeli ambao walikuwa wanashangaa, na hii watu wanasema nini? Wamechanganyikiwa. Wamechanganyikiwa. Kuna baadhi ya wale ambao walikuwa wanaona watu hawa wamechanganyikiwa. Kwa nini wanasema ya kwamba mambo yamekuwa namna hii? Lakini katika taarifa yako, ulimwengu wa sasa pia Mungu amechagua watu wa kuweza kuonya kanisa la Mungu. Wewe binafsi uweze kusimama katika misingi ya kweli ya maandiko, kwa sababu Yesu Kristo anakuja mara ya pili. Shetani amezunguka kanisa la Mungu katika dunia hii, na kwa sababu anajua ya kwamba hili ndilo kanisa ambalo linafundisha ukweli katika dunia, na anataka kuzima nuru hiyo. Lakini nafurahi kwa sababu Biblia inasema hataweza. Lakini kwako binafsi ukijiachilia meli hii utaanguka nje. Hiyo ni kweli wa maandiko. Na kwa sababu kabila la Isakari walionya watu, Mungu siku ya leo kuna malaika bado wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanawaonya watu wote katika dunia waweze kuabudu Mungu wa kweli. Unajua, nasikitika sana. Mimi huwa ninakuwa kwa mitandao, huwa ninaangalia mitandao, na saa zingine tunaweza kosana nawe kiurahisi kwa sababu ya mambo ya mitandao. Kwa sababu gani? Hiyo ni mojawapo ya snare of Satan ya kuangamiza kizazi hiki. Watu wanaabudu shetani kimawazo, wanaabudu shetani kwa kuangalia, yani kwa kuona unafanya ibada ya shetani, kwa sababu dhamiri yako imechanganyikiwa. Wana wa Mungu, kuna kitu ambacho kinaitwa Facebook. Hey, iko maneno, iko maneno pale. Kuna mitandao tofauti, Instagram na yote hiyo iko na mambo. Licha ya kwamba si makosa kuwa na hali ya maendeleo ya aina hiyo katika dunia, kwa sababu imetabiriwa katika Danieli 12 mstari wa 4, msomaji, vitu hivyo vimetabiriwa.
12 mstari ni wa 4. Andiko lasema, anasema hivi mtumishi wa Mungu Nabii Danieli, lakini wewe e Danieli,
Yes. Soma msomaji. Wewe e Danieli,
yafunge maneno haya, ukatie muhuri kitabu,
ukatie muhuri kitabu,
hata wakati wa mwisho
hata wakati wa mwisho
wengi wataenda mbio huko na huko,
wengi wataenda mbio huko na huko,
na maarifa yataongezeka,
maarifa yatafanyaje?
yataongezeka.
Kuna kitu kinaitwa komashu. Komashu. Komashu, hata ukiwa na forest ya eka 200, hiyo komashu ikikuja na ianze kutembea hapo, kuko na mitairi mikubwa mikubwa namna hii, kunatembea tu, kunazunguka, alafu kunaleta mkono, kunakamata miti, alafu kidogo kumeiweka chini, kunaanza kukata, kunaweka huko. Kuna mashini ambazo zinatengeneza watoto siku hizi. Unapoangalia katika mitandao utakuta ya kwamba kuna mashini ambazo wameweka eti sasa wanafanya watoto waweze kupatikana. Mi kitu ambacho najua ni kwamba mume amjue mke, mtoto afanye nini? Apatikane, full stop. Vitu kama hivyo vipo. Kukawa na kitu kinaitwa ndoa ya jinsia moja, na nashukuru sana. Kuna baadhi ya marais ambao nilipokuwa naangalia hata katika mtandao unakuta wengine wanasema mi nakubali tu watu waoane, lakini sasa anaongeza kitu hapo mbele, anasema miezi 9 kama sioni mtoto shauri yenu. Lakini vipo watu wanaoana waume kwa waume, wake kwa wake. Hiyo inaonyesha ya kwamba wana wa Mungu lazima waweze kuambiwa maneno haya, waweze kutambua ya kwamba unabii unatimia, na ni kutambua nyakati ya kwamba Yesu Kristo anakuja mara ya pili. Atakupata ukiwa umesimama wapi? Atakupata ukiwa umesimama wapi? Somaji, kuna fungu ambalo linasema jifundishe kwa wanyama. Hilo fungu nitafutie alafu tuweze kulisoma. Najua Nabii Yeremia alipokuwa anaanza na kutaja ndege, anataja mbayumbayu, anataja hua. Wao unajua hata katika safina Nuhu alipokuwa anaongea na wanyama, wanadamu walikuwa ni watu wa kushangaza sana. Wana akili zao timamu, wanaweza kuangalia, wanaweza kufikiria na wanaweza hata kuwa na sense ya kuona ya kwamba mvua inaweza kuja na waingie kwa safina. Lakini wakakataa. Wakakataa. Na ndiposa walipokataa, inabidi ya kwamba Nuhu akaingia peke yake. Watoto wa Mungu, tusipojiangalia nafsi zetu na kuangalia ni nini ambacho kimekuvuta kutoka katika ibada ya kweli, basi na sisi tutakuwa tunaenda na ujumbe huu kwa mataifa ambao mara nyingi tunapofundisha unabii huwa tunaita Babeli ambayo imeanguka. Lakini tusipojichunguza nafsi zetu, wana wa Mungu, unaweza kuwa wewe ndiwe ambaye unaenda kupotea kuliko yule ambaye yuko Babeli. Lazima tuweze kujichunguza nafsi zetu. Sabato kawaida imeanza kuonekana ni kitu cha kawaida, licha ya kwamba Mungu, msomaji, Ufunuo 14:6, hilo fungu si fungu ambalo ninaweza kosa kulisoma hata siku ikipita.
Linasema,
Lazima nisome fungu hilo kabla niweze kwenda kulala, kwa sababu najua mambo ni mazito siku za mwisho.
andiko linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Soma. Aha. Akasemaje? Kisha akasemaje?
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ndio. Maana tulia hapo.
Yes.
Saa ya hukumu imekuja, asemi inakuja. Anaposema inakuja, ina maana haijakuwepo, lakini saa ya hukumu imekuja, imefika na iko tayari. Si kwamba inakuja, hajasema inakuja. Unajua watu tunadhani ya kwamba ati hukumu inakuja huko mbele, ati tumeingojea ikuje. Hapana, hukumu imekwisha kuja. Kwa nini? Mwaka wa 1844 Yesu Kristo alipoingia patakatifu mno na akaanza kazi ya upatanisho, kuna kitu kinaitwa hukumu ya upelelezi, na hiyo hukumu ya upelelezi inaendelea kati ya wana wa Mungu. Sasa wewe binafsi kila siku unapoenda kulala jiulize, nimefanya masengenyo ngapi kwa watu? Nimefanya masengenyo mangapi kwa fulani? Nimetamani nini? Na hayo mambo yote lazima uweze kuyachunguza kila siku, kwa sababu rekodi inaandikwa kila siku. Na kama kuna kitu kibaya ambacho kinaweza kufanya wana wa Mungu tuweze kudhani ya kwamba tunaenda mbinguni, lakini baadaye ujipate jehanamu, kuna vitu vinaitwa dhambi ndogo ndogo katika kanisa la Mungu. Vile vidogo vidogo ambavyo tunaviona ni vya kawaida. Juzi kuna mwingine akaniambia, unajua Rais William Ruto, asiogope kumtaja, ni rais wangu, ati unajua anakuanga na uongo, lakini uongo mzuri mzuri. Sasa uongo inakuwaje mzuri ikawa mbaya? Na nikamwambia mtumishi, uongo ni uongo. Wana wa Mungu, nataka tuweze kujua nyakati. Kanisa la Mungu liko katika sehemu ya mwisho kabisa kumalizia historia ya dunia. Kanisa la kwanza Efeso, Smirna na makanisa hayo yote yanayotajwa, makanisa saba katika Ufunuo, vizazi vyao vimekwisha kupita, lakini Mungu anasema mambo mazito katika kanisa la Laodikia. Mwalimu, 3:14 Ufunuo, hilo ndilo kanisa la siku za mwisho.
Naam. Andiko lasema,
Anasemaje?
na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia
Hawa sasa anaambia malaika wa kanisa hili la mwisho, the remnant church, anasemaje?
andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu,
Ehe. Yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu,
aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu.
Nayajua matendo yako,
Anasema anajua matendo yako, wewe hu baridi wala si moto.
ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungelikuwa baridi au moto.
Ehe. Ehe.
Basi kwa sababu una uvuguvugu,
Basi kwa sababu wewe umekuwa na uvuguvugu, hujakuwa baridi wala hujakuwa moto,
wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri.
Ehe. Mimi asante sana. Kama kuna kitu kinaitwa kibaya zaidi ambacho Mungu anachukia ni kitu ambacho Waingereza wanaita neutrality in the time of crisis. Yaani unasema nikue huku ama nikue huku, ibada wacha tuendage tu kanisani tu. Yaani unaenda kama kawaida. Usabato unaitwa msabato kawaida. Lakini hata ukiwaambia watetea sabato yako, kwa nini unaenda sabato, hata uwezi. Unashindwa kwa sababu unajua kawaida tuacha tuende tu. Lakini Biblia inasema haujakuwa moto, haujakuwa baridi. Maandiko yanasema cast him Merosi, alaaniwe Merosi kwa sababu hakufanya kitu wakati wa mambo yanapokuwa mazito. Katika vita hawezi kufanya chochote, yeye anashindwa akue huku, anashindwa akue huku. Hata katika mambo ya makambi, tunapochanga pesa ya makambi, yeye anasema mimi niko tu, hii vitu unajua tutatoa. Hii tutatoa, usijali. Makambi inaisha, hajatoa kitu. Unakuwa neutral. Katika mambo ya matoleo hauna haja, ipatikane utoe au usitoe, hiyo wewe unaona kawaida. Masaa ya kuja kanisani, iwe saa 3 saa 4 ukuje kanisani, hiyo kawaida. Haujasimama kwa msingi wako ukasema ya kwamba mimi nimechukua laini hii na nimeangalia mbele. Hicho ndicho kitu ambacho kinakula kanisa la Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu sasa anawaonya watu wake, kwa sababu ni watu ambao wana udhaifu. Akaweka Roho wake Mtakatifu katika dunia hii na akawapa wanadamu uwezo wa kuweza kuwakumbusha wana wa Israeli waweze kutembea katika kweli. Kwa sababu gani? Anataka wawe watoto wake na waendelee kuwa watoto wake. Kwa sababu unapoangalia Wayahudi, Yesu alipokuwa anazungumza nao, Yesu alifika mahali na akawaambia, kwa sababu hiyo mnasema nyinyi ni watoto wa Ibrahimu. Sikiliza Yohana 8:44.
Yohana 8:44 aliwaambia namna hii.
Yesu aliwaambia nini? Sema
8:44 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Injili ya Yohana. Akawaambia, nyinyi mnajifanya ni watoto wangu, lakini si watoto wangu, ni watoto wa nani?
wa Ibilisi, na tamaa ya baba zenu ndizo mzipendazo kuzitenda.
Ehe. Kumbe unapofanya tamaa za baba yako, kumbe wewe ni mtoto wa nani?
Wa Ibilisi, yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Ehe. Alikuwa muuaji tangu mwanzo,
wala hakusimama katika kweli,
hakusimama katika kweli.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ehe. Ehe. Kisha
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo.
anasema yeye na asante sana.
Yes.
Wewe pia unapojipata katika hali hiyo, wewe ni wa Ibilisi. Kwa hivyo usiseme ya kwamba wewe ni mtoto wa Yesu. Wacha mambo yako yaonyeshe wewe ni mtoto wa Yesu. Kwa sababu Yesu kama wangekuwa watoto wake, anawaambia hata mambo ya Ibrahimu peke yake kwenu sioni. Anaangalia Wayahudi, ani sioni kwenu mambo ya baba yenu. Kwa nini mnajiita nyinyi watoto wa Ibrahimu? Basi pengine nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa sababu gani? Tamaa za Ibilisi ndizo naona mnafanya tu, lakini sio tamaa zangu, Yesu Kristo anasema. Kwa hivyo ni wakati ambao kanisa la Mungu lazima lifanye kitu kinaitwa revival and reformation. Revival and reformation, kungojea mvua ya uvuli ya kuweza kumaliza historia ya dunia hii, kwa sababu shetani anakuja na nguvu, anakuja na uzito kabisa. Hata unapoangalia mambo ambayo yanafanyika katika dunia utadhani ni ya kawaida, lakini unapoingia katika mambo ya roho utagundua hatuna muda. Hey, hata mimi juzi nikaanza kuwaza sasa nioe au nisioe. Nikaomba Mungu akasema oa tu, kaamua wacha nioe tu. Na ndio mnaona hata niliamua tu, wacha tu Mchukue hata kama mambo ni mabaya, lakini sijui Yesu anakuja siku gani. Lakini wakati wowote Yesu anafanya nini?
Anakuja.
Anakuja.
Amen.
Nisiseme hivi alafu wewe useme ati kama kumbe mambo ni magumu sio, hapana, usifanye hivyo. Asante sana. Watoto wa Mungu, mambo ni mengi ambayo tunastahili kuyaona katika Biblia na kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ombi langu ni kwamba wewe ambaye umeona maandiko na umejua ya kwamba wanyama wanajua nyakati zao, ndege wanajua nyakati zao, wewe mwanadamu lazima ujue ya kwamba Yesu Kristo anakuja hivi karibuni. Kwa sababu gani ninapozungumza hivi? Hata katika mahubiri haya wastahili utengeneze mambo yako wakati huu. Kwa sababu gani? Waebrania 9:27. Fikiri 9:27 au 22 pale.
9:27 ni kitabu cha Waebrania.
Soma.
Anasema hivi mstari wa 27.
Nipe andiko.
Andiko lasema, anasema na kama vile watu wanavyowekewa kura, wanavyowekewa kufa mara moja.
Ehe. Watu wamewekewa kufa mara ngapi?
Mara moja.
Mara ngapi?
Mara moja.
Baada ya kifo.
Na baada ya kufa hukumu.
Asante.
Naam.
Kwa hivyo haujui siku ambayo wewe utaondoka katika dunia hii. Haujui siku ambayo utaondoka katika dunia hii. Ndiposa lazima uweze kuangalia Yesu Kristo katika mambo ya ibada, kwa sababu vita vilipoanza pale mbinguni vilikuwa ni mambo ya ibada, na vinakuja vinaendelea ni mambo ya ibada, si mambo mengine. Unajua vita huwa vinafanyika sehemu tofauti tofauti, lakini eneo husika ni moja tu ambalo linalengwa mambo ya ibada. Lazima tuweze kuangalia tunamwabudu Mungu kwa utaratibu gani. Lazima tuweze kufanya mambo yote ambayo Biblia inasema, na kwa kuongozwa na Roho wa Mungu kwa ibada ya kweli, lazima tuweze kukana mambo ya ibilisi, tuyakatae, na tusipoyakataa basi mambo yanayopatikana katika Hosea 2 mstari wa 2 yatakuwa kwetu. Tusipokataa mambo ya ibilisi na mambo ya dunia, Hosea 2:2, basi ndiyo sasa itakuwa.
Anasema msihini mama yenu.
Ehe. Msihini nani?
Msihini mama yenu.
Ehe.
Msihini kwa maana yeye ni mke wangu.
Yeye msomaji, rejelea pale.
Ndiyo. Anasema hivi.
Yes.
Msihini mama yenu.
Msihini mama yenu.
Msihini kwa maana yeye si mke wangu.
Ehe. Asante sana.
Naam.
Hiyo ni mambo ya watu ambao hawamkubali Kristo, ambao hawafuati sheria za Kristo. Lakini wewe unayekuwa mtu wa Kristo lazima uweze kutembea katika nafasi ya miguu ya Yesu. Ndiposa wale ambao walikuwa wanaangalia nyakati, walipokuwa wanaangalia kuta za Yerusalemu, wakiangalia adui atakujia wapi, wakaanza kutunga nyimbo, wakatunga nyimbo, wakaanza kuimba, Je, mlinzi tani wa mji wa Sayuni, habari zake usiku, asubuhi karibu, kuna dalili za kupambazuka, kuna dalili za kupambazuka. Acha kwanza. Unajua walipokuwa wanaangalia kuta za Yerusalemu, unajua watu walikuwa wanakuja maadui, wanabomoa na wanaingia, wanaangamiza watu wa Israeli. Lakini sisi kuta zetu ni kulinda moyo wako, mambo machafu yasiweze kuingia. Na kulinda moyo wako ni kuweka Yesu katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuweka Yesu katika moyo wako, mambo machafu ya dunia yasiweze kuingia pale, kwa sababu ya machafu yanapoingia pale, hayo machafu ndiyo yatakuwa yanatoka. Unajua chakula unapokula Kinatoka kinaenda chooni, na mambo machafu yanapoingia moyoni yanatoka tena, sasa yanatuharibu, hatuwezi kuwa na roho wa Mungu. Ndiposa tuweze kuwa na roho wa Mungu na kutambua nyakati ya kwamba tuko na muda mchache katika dunia hii. Lazima kwanza Yesu Kristo, Yesu Kristo yeye ndiye alikufa, na kwa sababu vita ni vyake, lazima tumuweke katika mioyo yetu aweze kutupigania na tutashinda. Unabii hata unapoonyesha mambo mazito ambayo yako hapa mbele, hayo mambo ambayo yanaonekana ni mazito kwa Kristo, hiyo sio kitu mbele zake. Unapokuwa na Kristo, mambo yote yatakuwa sawa sawa. Ndiposa ni wito wangu siku ya leo ya kwamba wacha tuwe moto, kwa sababu tunaishi wakati wa kufa na kupona. Unajua, mimi kuna wakati nikaenda nikaambia watu, unajua mimi, unajua kanisa la Adventista, by the way, kutoa ndio inafanya injili inaendelea. Lakini mimi binafsi Wanjala nilienda nikaambia, hata kambi zote ambazo nimeenda mbili mwaka huu, niliambia watu mimi huwa sifundishi mtu kutoa na huwa sihubiri kutoa, lakini nitakupatia Yesu Kristo, alafu uone huyo Yesu ambaye unastahili kumpata ndio yeye akufundisha kufanya nini. Na ni kweli unapokuwa na Yesu Kristo hakuna mtu atakufundisha mambo ya kutoa hata sadaka. Wewe mwenyewe utakuwa unatoa tu sadaka kwa sababu yani unahisi tu kazi ya Mungu inastahili kwenda mbele. Na hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Sasa Biblia Takatifu inataka watu bali Kristo, tuwe na Kristo atusimamishe katika misingi yote. Hakuna mtu sasa atakayekuja na kukudanganya. Hakuna mtu atakayekupoteza. Hakuna mtu atakayekuambia ya kwamba hilo kanisa lako sio kanisa la kweli, kwa sababu kuna watu ambao wanafundisha hivyo. Wanasema hilo kanisa lenu kwa sababu limeharibika si kanisa. Lakini kanisa la Mungu linabaki kuwa kanisa. Wewe binafsi shika Kristo, mambo yanapoenda magumu, endelea sasa katika maombi ili ya kwamba tuweze kufika nyumbani. Kwa sababu gani? Mathayo 16:18 tunapoendelea kumalizia.
Kitabu cha Injili ya Mathayo 16 mstari wa 18.
16:18 Mathayo. Ehe. Anasemaje?
Andiko lasema hivi: nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya
Soma andiko. Nami nakwambia wewe ni Petro, na juu ya mwamba
mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
nitalijenga kanisa langu. Ehe.
wala milango ya kuzimu halitalishinda.
Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hiyo maneno ni ya kweli ya Kristo. Alisema, na kanisa ambalo limejengwa kwa misingi ya Kristo ni hili, kwa sababu Petro ni jiwe ndogo, mwamba ni Kristo. Hiyo ni kwa mujibu wa Yohana 1:41-42. Hiki ndicho chakula ambacho tunahitaji kula kila siku.
Injili ya Yohana ni 1:41.
Soma andiko mpaka 42.
Andiko lasema hivi, mtumishi wa Mungu Yohana anasema hivi 41.
Yes. Mstari wa 41.
Huyo akamwona mwanzo Simioni
Akamuona mwanzo Simioni ndugu yake mwenyewe, akasemaje?
ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake ni Kristo.
Tumemwona Masihi au
Au akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simioni mwana wa Yohana,
Yes. Yesu akamtazama akasema, wewe ni Simioni, wewe ni mwana wa Yohana,
nawe utaitwa Kefa,
wewe utaitwa Kefa,
tafsiri yake Petro au jiwe, au jiwe.
Petro au nini? Asante sana. Kwa hivyo Yesu alipokuwa anaongea na Petro anamwambia wewe ni Petro, yaani wewe ni jiwe.
Amen.
42 anasemaje?
42 tumesoma.
42, 43.
43 anasema siku ya pili yake.
Ya, nimetaka hiyo 41.
41 nitarudia.
Yes.
Huyo akamwona kwanza Simioni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo.
Akamwona kwanza Simioni ndugu yake mwenyewe. Yes. Tumemwona Masihi. Asante sana.
Naam.
Kwa hivyo Kristo ndiye mwamba, kwa sababu Petro ni jiwe, kanisa la Mungu likajengwa juu ya mwamba, mwamba ambao Ni Kristo. Watu wanaimba wanasema, nitajengwa juu ya mwamba, mwamba ambao ni Kristo. Na ninapojengwa juu ya mwamba ambao ni Kristo, mambo yote ambayo unahitaji katika maisha yatakuwa sawa sawa. Tunapohitaji kujenga kanisa la Mungu, tutapata pesa. Tunapohitaji kutoa sadaka ya makambi, tutaweza kutoa. Tunapotaka kutoa zaka ya Mungu, itaweza kutoka. Tunapotaka kupata sadaka, itaweza kupatikana. Tunapotaka kumwabudu Mungu kwa roho na kweli, tutaweza kumwabudu. Tunapotaka kuepukana na athari za mitandao ya dunia hii ambayo inawachanganya wanadamu wasiweze kuwa na roho wa Mungu, itawezekana kwa sababu umejengwa juu ya mwamba ambaye ni Kristo, na Kristo mwenyewe ndiye ambaye anatupa roho wake. 8:9 Warumi, msomaji. Huyo roho ndio sasa anatufundisha kujua nyakati, anatuambia unajua mahali ambapo tumefika hapa, mkuwe makini kwa sababu Yesu anaendelea.
Anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nanyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho,
9 anasema ikiwa roho wa Mungu, yes, hamufuati mwili, munafuata sasa roho, mwaifuata roho.
mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Mtu awaye yote, wewe usipokuwa na roho wa Kristo,
huyo si wake.
wewe si wake.
Amina.
Ukikosa roho wa Kristo, wewe si wa Kristo. Na kupata roho wa Kristo, unajengwa kwa Kristo, yeye ndiye mwamba. Atakufundisha na uweze kuona kweli tunastahili kuwa makini sana, kwa sababu Yesu Kristo karibu anakuja mara ya pili. Kwa hivyo nataka kufanya wito. Kuna wanadamu ambao wamekuwa wanatembea katika ibada ya Mungu, katika kanisa la Mungu, na haujajua ya kwamba unastahili kufanya uamuzi kabisa kuweza kutembea na Kristo na katika kanisa lake la kweli la Waadventista wa Sabato, ambalo ndilo kanisa peke yake ambalo liko katika dunia hii linasubiri marejeo yake mara ya pili. Unajua maana ya Advent ni kuja kwa Yesu. Sasa kuna first advent and the second advent. First advent, Yesu alikuja akakufa msalabani. Second advent, anakuja mara ya pili. Kwa hivyo waabudu wanaomwabudu siku ya saba na wanasubiri marejeo ya Yesu mara ya pili. Na unajua neno SDA, nilikaa chini hata nikafanya utafiti na nikaona kumbe pia inaweza kuingia utafiti ambao unasema tuko na kitu kinaitwa Sabbath School, tuko na kitu kinaitwa Divine Service na tuko na kitu kinaitwa Afternoon Service. Seventh Day Adventist Church. Hicho ndicho kitu ambacho nilikuja nikajaribu kuangalia nikaona pia inaingia. Naweza kuingia. So inamaanisha ibada ya kweli ya Sabato tunakuwa na mafundisho Sabbath School ya asubuhi, tunakuwa na divine service hapa na tunakuwa na afternoon service. Na hiyo pia ukiangalia sijakosea pengine, kwa sababu hivyo ndivyo utaratibu wa kanisa. Naomba ya kwamba Mungu atupe nguvu kama SDA, kanisa la Mungu, misingi ya kweli ya Biblia, na uwezo wa Mungu atuongoze tuweze kumwabudu Mungu wa kweli katika mambo yote. Atakaporudi mara ya pili asituache tuangamie. Nataka yule ambaye anasema ya kwamba Mungu, kabila la Isakari uliwapa nguvu na uweza wa kutambua nyakati, na nabii Yeremia, nabii anayeomboleza, amesema ya kwamba koikoi wanajua nyakati zao, mbayuwayu wanajua nyakati zao, hata na mimi pia nataka nijue amri zako, kwa sababu nabii Yeremia amesema watu wangu, anaomboleza anasema hao watu wangu hawanijui. Kwa hivyo ni ombi lako siku ya leo, unataka ya kwamba uweze kujua Kristo, utembee naye. Unajua mara nyingi huwa tunakuwa sisi Waadventista tunaweza kuwa tunafikiria tofauti kwamba nilipobatizwa nikawa Mwadventista automatically nimeandikwa kwa kitabu cha uzima. Yawezekana tunakoseanga sehemu hiyo, lakini tunastahili kufanya matengenezo kila siku, kila saa. Kwa sababu gani? Yesu Kristo pia ako patakatifu kila saa. Hata saa zingine wewe unaweza kulala, lakini Kristo halali. Na Kristo kwa sababu halali, shetani ambaye ni adui wake halali, yeye pia anapingana na nguvu za Kristo. Lakini kwa sababu alishinda katika msalaba, ana uwezo kutushinda hata na wale ambao tumeweza kukubali Kristo tupate ushindi. Nataka niweze kuomba na mtu wa aina hiyo, anasema Kristo nisaidie niweze kusimama katika misingi yako ya kweli, niweze kuenenda katika njia ya kweli, nisiwe msabato hapa na baadaye nikose ufalme wako. Hasara mbili itakuwa ni hasara kubwa sana. Naomba mtu wa aina hiyo asimame kwa miguu yake miwili tunapotaka kuweza kuomba. Mungu atusaidie tusiwe wale ambao tunaitwa wana wa Mungu kwa majina, lakini anapoangalia matendo yetu Yesu anaweza kututapika, kwa sababu yeye mwenyewe alisema nitakutapika kama hautatubu. Ni wakati wako we unajua mahali ambako umeharibia. Kwa hivyo msomaji anataka usome fungu 1, 2, 5 Ufunuo.
2:5 Ufunuo.
Yes.
Andiko inasema, kumbuka ni wapi ulipoanguka.
Soma. Kumbuka.
Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu,
Basi kumbuka. Si kwamba ati ukumbuke mahali ambako ulipiga magoti ukatubu, lakini anasema kumbuka ni wapi ambako ulikosea. Kwa ufupi, lugha ya kueleweka.
ukafanye matendo ya kwanza.
Alafu ufanye matendo ya kwanza.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako
Lakini usipofanya hivyo nitafanyaje? Hehe. Nitakiondoa kinara chako
katika mahali pake usipotubu.
katika mahali pake usipotubu. Kristo ako tayari kabisa kuwakubali wote ambao wanaenda kwake na wanasema, Kristo, mimi si mkamilifu, haijalishi mimi ni nani, lakini nataka unifanye upya kila siku, niwe tayari kwa ajili ya ufalme wako. Nataka tuweze kuomba ili Mungu aweze kuwapa nguvu, awasimamishe katika misingi ya kweli. Najua ya kwamba kwa uwezo wa Roho wa Mungu mambo mengine yataweza kuja saa 8 katika kipindi cha unabii ambacho tutaweza kuweza kuona mambo mengi zaidi, lakini kwa sasa weka maisha yako ndani ya Kristo. Tunaomba. Baba wetu mtakatifu unayeishi katika ufalme wako wa milele, tunajua ya kwamba sisi ni wanadamu dhaifu. Hata ulipowatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri waliweza kuondoka, lakini kwa sababu ya udhaifu wao baadhi yao waliweza kuangamia jangwani, na mfalme ukaendelea kutuma wajumbe wako waendelee kuwakumbusha ibada ya kweli, kwa sababu vita hivi vilipoanza pale mbinguni, Mikaeli mkuu pamoja na yule joka walipoanza vita, vita vilikuwa katika mambo ya ibada. Na ndiposa wakati huu ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na watatu unawakumbusha wanadamu wote dunia hii ya kwamba waweze kukuabudu, kwa sababu saa ya hukumu yako imekuja. Kanisa lako la Kimilili Central ni wanadamu ambao ni wadhaifu. Yawezekana ya kwamba unapoangalia kanisa hili, sisi kama wanadamu tunaweza kudhani ya kwamba tuko tayari kuenda katika ufalme, lakini wewe unapoangalia tumepungukiwa. Na kwa sababu ni kanisa la masalio na kanisa la Laodikia, Mungu unasema ya kwamba unaangalia kuna uvuguvugu katika kanisa hili. Tupe uwezo wa kuwa moto. Yeyote aliye katika kanisa hili wakati huu asikose ufalme wako, kwa sababu unarudi mara ya pili. Ninaye mwanadamu pia uliyenichagua kuwa mjoli wako na mtumishi wako wa mataifa yote katika dunia hii. Nipe nafasi ya kuelewa maandiko yako zaidi. Nipe moyo wa kunyenyekea mbele zako, ili ya kwamba wana wako wapate injili hii na unikumbuke katika ufalme wako. Jina lako litukuzwe ibada hii inapoendelea tangu sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba kwa imani. Amen. Asante.